Yako uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah, njema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana ndani ya Sport Zone ya Nakivona Media.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukaribisho mkubwa. Naona Nakivona kumenoga,
Kumenoga kweli kweli na hatuna mpinzani.
ni sahihi kabisa.
Bana, jemedari huyu mwamba huyu kutoka kule kaskazini mwa Afrika ametia maguu ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini moja kati ya kitu ambacho kimekufurahisha mpaka umefika hapa ni baada ya kuzungumza kuwa anatamani kuwa balozi wa City Sports Academy, na wewe ukasema kama ametamani kuwa balozi basi nasi tutamthadikisha ama kuweza kumpa ile thamani ambayo ameamua kuwa nayo. Hiyo ni nini na kwa nini umeamua kuileta hapa?
Selemani Mwalimu ni moja ya vijana wa Kitanzania ambaye kwa kweli tutakuwa wachoyo wa fadhila, ambaye anafanya kazi kama punda.
Ndio. Ndio.
Wanasema mzigo mzito mtwishe Mnyamwezi.
Mnyamwezi.
Tunasema kwamba Selemani Mwalimu kwenye soka ni Mnyamwezi, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kuendelea kuwa Mnyamwezi katika soka, na mmeona wenyewe na mmethibitisha wenyewe katika kipindi chenu leo hii, wafuatiliaji ni wengi sana.
Ndio. Ndio.
Hii ni kuthibitisha kwamba Selemani Mwalimu anao wapenzi wengi sana Tanzania.
Ndio.
Selemani Mwalimu anao watu wengi sana nyuma yake ambao wanapendelea, wanaofurahia mafanikio yake.
Ndio. Ndio.
Mojawapo ni sisi kama City Sports Academy tuko sambamba na Selemani Mwalimu, lakini kikubwa zaidi Selemani Mwalimu ni moja ya kijana wetu pale wilayani Hai, amekipiga sana kwenye bim kubwa Ramadhan Cup na ameibuka top scorer.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mnasema Selemani Mwalimu Gomez, lakini inatakiwa iseme Selemani Mwalimu Gomez top scorer kwa sababu top scorer, kwa sababu kila anapokwenda anakuwa ni mahiri na hodari.
Selemani Mwalimu Gomez top scorer. Ndio.
Kupata namba World Cup si mchezo. Kwenye joto kali pale Marekani unacheza na Wydad ambapo wachezaji 26 ndio ambao walikuwa wakitakiwa, anaenda anapata nafasi kwanza kuqualify wachezaji 26, lakini ana qualify kumshawishi kocha sasa aweze kukanyaga ardhi za Wamarekani na aweze kukisukuma, na sio zaidi ya hivyo, na kutangazwa rasmi kwamba Selemani Mwalimu the Gomez ndiye Mtanzania wa kwanza kucheza World Cup kwenye ridhaa ya football, mfumo mpya, lakini kwenye ridhaa ya club.
Ndio. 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 Mfumo mpya.
Lakini hakuishia hapo, sisi tumerecord na tunazo footnote kwamba ndiye Mtanzania wa kwanza kumlambisha nyasi mtu mweupe. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha, ilikuwa ni burudani. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani Selemani Mwalimu ni mtu wa kweli. Kwa hiyo sisi kuwa naye na kufanya kazi naye kama alivyosema kwamba tayari kuna wadhamini ambao na kuna watu tayari angalau kwa uchache wamempa udhamini kwa ajili ya kuchezea viatu.
Ndio.
Tutakuwa kwenye mazungumzo na management yake kuunganisha nguvu na City Sports Academy, na unavyojua tu City Institute.
Ndio.
Unajua City Sports Academy imetokana na City Institute of Health ambao ndio wadhamini wa bim kubwa Ramadhan Cup, ndio wadhamini wa ligi ya Zanzibar, ndio wadhamini wa timu ya polisi, ndio wadhamini wa City Sports Academy.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hatuna jambo dogo
Umetusahau Nakivona Media.
hilo, ndio usiseme. Kwa hiyo tutakaa na management yake kwa sababu kila kitu ni mazungumzo na kukaa. Kwa hiyo tutaona ni kitu gani tutakachokifanya ili kumsupport Selemani Mwalimu aweze kuwa juu juu.
Ndio.
Moja kwa ajili yake, mbili kwa ajili ya taifa letu.
Ndio.
Amelitangaza taifa vizuri sana, na Selemani Mwalimu ni mazao au ni chakula, ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan ya uhamasishaji wa michezo.
Ndio.
Baada ya uhamasishaji mkubwa, Selemani Mwalimu ndiye anapatikana. Hili ni zao la Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunatakiwa tumpongeze Selemani Mwalimu, tunatakiwa tumpongeze Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan, tunatakiwa tuwapongeze Watanzania wote waliokuwa wakimpa support Selemani Mwalimu na kuwaomba pamoja na baada ya kuwapongeza tunawaomba waendelee kumpa nguvu na waendelee kumwombea dua njema ili Selemani Mwalimu aweze kufanikiwa na tuweze kupata Selemani Mwalimu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kubwa ambalo limetufanya sisi ni kutokana na kazi kubwa anayoifanya, kutokana na ile Selemani Mwalimu ni mtu ambaye ni humble, ni mtu wa watu, ni mtu wa kazi.
Ndio. Ndio.
Sasa na hilo tunataka liendelee na tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa moyo huo wa kuwa humble lakini wa kufanya kazi. Kwa leo hii tutampa jezi ya City Institute ikiwa ni ishara ya support yake kwa City Sports Academy.
Ndio. Ndio.
Na unajua tu kazi ya City Sports Academy hivi karibuni waliwacharanga watu wa East Africa na tumechukua kikombe cha East African Cup under 16.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo hii tumesema tumwandalie jezi kama ishara ya upendo, lakini kama ishara ya balozi wetu ndani na nje ya nchi kwenye kituo chetu cha kulelea watoto ambao base yake kama ulivyosema iko
Ndio. Jezi. Kituo cha kulelea watoto na vipaji.
Naam, ambapo kipo Zanzibar, Dar es Salaam na Moshi.
Na hai,
Yeah.
Na Selemani Mwalimu amecheza Zanzibar na Selemani Mwalimu amecheza Moshi.
Kacheza Moshi.
Ndio.
Lakini yeye yote ni kutokana na upendo wake.
Ndio.
Selemani Mwalimu sasa hivi ni mtu mkubwa, lakini tuko naye hapa, tunazungumza naye.
Ndio.
Kupata exclusive interview na Selemani Mwalimu si kazi ndogo she.
Ali Kwala.
Kwa hiyo umekula shavu, si mchezo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni jambo la kufurahisha, na hii ni kuthibitisha
Yeah.
Ndio.
Nakivona Media ni watu ambao ni wakubwa, kwa sababu makubwa hufanywa na watu wakubwa.
Ndio.
Hongereni sana Nakivona TV, karibuni sana katika vipindi vingine, muendelee kuburudika, lakini kubwa liloleta ni kumkabidhi Selemani Mwalimu jezi yetu kama ishara ya kuwa balozi wetu.
Ndio. Ndio. Bana, shukrani sana mtazamaji, na kama ambavyo umemsikia mkurugenzi wa City Sports Academy Mr. Shaban Mwanga akizungumza kuwa anataka kumkabidhi jezi Selemani Mwalimu. Bana, uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Naomba tuchukue nafasi ya kusimama hapo kidogo ili tuweze kufanya makabidhiano. Mimi sitasimama, ili ni swala la mkurugenzi na mchezaji, na hiyo ndio jezi ambayo unaiona hapo, Selemani Mwalimu Gomez akikabidhiwa. Selemani, angalia kule, tupate picha ya kumbukizi. Na huyu ni mkurugenzi upande wa kulia ambaye ni Shaban Mwanga, na huyu ni Selemani Mwalimu Gomez, mchezaji wa sasa wa Wydad Athletic Club, kujisemea God Listen Muro, akikabidhiwa jezi kama kutathmini ama kuthamini mchango wake katika soka la Tanzania. Bana, hiyo ni yako. Akileta maneno mengi, mimi ndiye ambaye nimeona hili tukio likiendelea. Hiyo tuondoka nayo na insha Allah tukutakie kila la kheri pale Morocco. Ukifika kwenye dressing room itandike kama hivi.
Inshallah.
Washikaji zako wakiingia tu wanaiona bana, hii ni City Institute Dar es Salaam. Bana, neno la mwisho, na naomba hii producer wa kipindi aweze kuikata. Nataka utoe shukrani kwa makundi matatu. Kundi la kwanza familia, mzee Mwalimu, management kwa ujumla. Lakini kundi la pili ulimtaja Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mwenye dhamana ya fedha katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kundi la tatu na la mwisho mkurugenzi wa City Institute Dar es Salaam, lakini pia mdhamini wa Nakivona Media, lakini pia ni mkurugenzi wa City Sports Academy. Hayo makundi matatu.
City Sports Academy mimi ni rais.
Ni rais? Hai, Mr. President, huu mkono wangu bana, mkono wa rais huu.
Yes.
Katika hayo makundi matatu, na naomba hivi vipande producer aweze kuvihifadhi ili tuweze kuvipata kwa ajili ya kutoa appreciation kwa wale wote ambao wamechangia mafanikio ya Selemani Mwalimu Gomez toka ametoka hadi hivi leo tunazungumza yuko nchini Morocco.
Sasa.
Cha kwanza nipende kuchukua fursa hii kumshukuru mzee wangu mzee Mwalimu pamoja akishirikiana na mama yangu Mwana Hawa Saidi pamoja na mdogo wangu na familia yangu kwa ujumla, kwa dua zao na kwa support ambayo wananionyesha pamoja akishirikiana na mawakala wangu ambaye ni Mudi na Kambi.
Ndio.
Na kingine pia nitoe shukrani hii pia kumshukuru Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa support yake ambaye amenionyesha na akishirikiana na Jafet Makau, bosi ambaye ni wa Fountain Gate, kwa sababu wale wote ni mapartner.
Ndio. Wa Fountain Gate of course.
Kwa hiyo nipende pia kuchukua fursa hii kuwashukuru sana, na pia nipende kuchukua fursa hii kumshukuru rais wa City Sport Academy kwa nafasi hii kunipa, kwa sababu nimekutana naye, nafahamu nilikuwa namsikia kipindi niko hai nashiriki mashindano, lakini nilikuwa simuona ana kwa ana, lakini leo hii nimepata fursa hii kukutana naye.
City Sports Academy. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kushukuru bwana Mheshimiwa Shabani Mwanga.
Shaban Mwanga.
Kwa hiyo naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashirikiana na tutapeperusha
Inshallah. City Sports Academy.
City Sport Academy na itafahamika kama ilivyokuwa inafahamika, kama Wydad Casablanca inayofahamika nchini kote, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu academy yetu inshallah itafahamika soon, itafahamika inshallah.
Ndio.
Yeah.
Bismillah, mimi nikushukuru kwa wakati wako na wasaa wako mzuri sana.
Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah.
Mkurugenzi nawe pia nikushukuru.
Thank you very much.
Huyu ni rais ambaye anapewa tano, rais wetu bwana mpenzi wa watu.
Yeah.
Angekuwa na mambo ya protocol Hii tano hii ingeniadhibu kweli kweli. Bana, yote kwa yote nilikuwepo naye katika upande wa kulia Godlisten Muro ambaye amekwisha ondoka, lakini kwa sasa upande wa kulia yuko rais wa City Sports Academy, lakini ni mkurugenzi wa City Institute Dar es Salaam. Kushotoni mwetu tulikuwa naye mgeni bora siku ya leo ambaye ni Selemani Mwalimu Gomez anayetumikia club ya Wydad Athletic Club ya pale Casablanca, mji mkuu wa nchi ya Morocco, lakini ni Mtanzania ambaye ametoka kuandika rekodi katika rubaa za kimataifa akitoka kule nchini Marekani kushiriki michuano ya FIFA Club World Cup Club ambayo amekwenda kuandika rekodi nyingine. Sisi tunamwombea kheri, inshallah siku moja tukitazama pale katika ligi ya EPL tunamwona Selemani Mwalimu, whether ikawa ni Manchester United, Manchester City, Chelsea, Arsenal ama klabu nyingine kubwa pale nchini Uingereza. Anasema mja mmoja akasema Allah makes impossible possible. Mwenyezi Mungu anafanya yasiyowezekana yakawezekana. Ni kun fayakun. Kila ambacho unakikusudia basi kitakuja kwa wakati wake sahihi. Hakuna marefu ambayo yamekosa mwisho, basi haya yamekosa mwisho. Mtazamaji wa Nakivona, mimi nikushukuru kwa kuendelea kutuchagua, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho tunafanya. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niwashukuru wale wote ambao wamehakikisha kila kitu kiko sawa kabisa, yani tunaonekana vizuri, Mchome, Niki na wengine wote. Coordinator wetu bwana leo alikuwa kwenye majukumu mengine, Hassan Ahmed, lakini tunashukuru kwa mchango wake wa mawazo makubwa sana ambayo hii setup hapa yote iliyofanyika takriban lisali moja na nusu tumekwenda nayo vizuri kabisa. All the best, tukutakia wakati mwema, tukutane siku nyingine. Maasalamu, ila liqa, kwaheri.